لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu wasikilizaji, ndugu mahujaji, leo ni tarehe 18 Mei ambayo tunakamilisha ungo yetu ya ndege zetu za Saudi Arabian Airlines. Ndege hizi zilianza tarehe 12 Mei kwa flight 4 zinazokwenda Madina ambazo tulikuwa takriban zimechukua mahujaji 1200, na baadaye tukaendelea na hizi flight ambazo zinazokwenda Jeddah zilianza tarehe 15 Mei, na leo tunakamilisha jumla ya ndege 9 ambazo zilioperate kutoka nchini Saudi Arabia kuja Tanzania na kwenda zetu kurudi tena Saudi Arabia. Katika ndege hizo 9, ndege 8 zote zilikuwa ni kutoka Zanzibar na ndege moja ilikuwa ni kutoka Dar es Salaam ambayo imeondoka jana, kusema kweli ni tarehe 17 Mei. Na ndege hizi zimeondoka direct moja kwa moja kutoka Zanzibar nchini mji wa Madina na nyingine kutoka Zanzibar kwenda Jeddah. Na takriban tumeweza kuchukua abiria 2556 kwa kipindi chote cha operations za Saudi Arabian Airlines. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ndege zote zimeondoka kwa wakati, hakuja kuwa na delay hata moja, na mahujaji wengi wamefurahia kuondoka kwa moja kwa moja kutokea Zanzibar, ambayo imeondolea usumbufu wa kupita transit katika nchi nyingine mpaka kufika kule. Hasa ukilinganisha ibada hija inataka nguvu, inataka utulivu, basi Saudi Arabian Airlines imeweza kusaidia hilo, kusaidia operation hiyo kwa kina. Kwa upande wangu mimi kama msimamizi mkuu wa hizi operation za ndege kwa upande wa Zanzibar na pamoja Dar es Salaam, naweza kusema kuwa tumefanikiwa kwa 100% mpaka hivi sasa, na matarajio yetu itakapofika tarehe 2 Mei, tunatarajia mahujaji wataanza kurudi kutokea Jeddah kuingia Zanzibar, na tutakuwa vile vile tuna ndege 4 za kutoka Jeddah kuja Zanzibar na ndege 4 zitazokuwa kutoka Jeddah, kutoka Madina kuja Zanzibar vile vile. Ndege moja itarudi Dar es Salaam. Ndege zote hizo zitakamilisha ile ile ungo ya kuwa ni ndege 9 ambazo tulizo operate kutoka katika mzunguko wote wa ndege za Saudi Arabian Airlines na kuweza kuwarejesha Watanzania wote ambao 2500 waliochukuliwa na ndege hizo watakuwa wamesharudi katika nchini kwao Tanzania. Kwa upande wangu mimi naweza kutaka kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ilisimamia kwa 100% ile suala la kuweza kupatiwa ndege ya Saudi Arabian Airlines. Lakini pili ni kuwashukuru Wakfu na Mali Amana ambao wao ni wasimamizi wakuu wa hija kwa Tanzania. Wao walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha operation hizi zinafanikiwa kwa 100%. Lakini vile vile wadau ambao halisia ni Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar kwa kuweza kulisimamia kidete na kuhakikisha tunaendelea na operation na kutumia ndege ya moja kwa moja, na hiyo ndio kauli yetu ungwe ambayo tunasema kuwa mahujaji waweze kuondoka moja kwa moja kutoka Zanzibar kwenda nchini Saudi Arabia. Lakini ukiwaachia wote hawa wadau walikuwa moja kwa moja na husika na masala ya hija, vile vile tunapenda kuwashukuru, kuna wadau wengi ambao walichangia kwa njia moja ama nyingine kuweza kukamilisha hizi operation zetu za ndege za Saudi Arabian Airlines. Mmojawapo ni tukizungumzia mamlaka ya viwanja vya ndege ZAA, ambao walitupa kila aina msaada kwa mahujaji, hasa wale mahujaji wetu ambao wanatoka Pemba kuja Zanzibar kwa ajili ya kupata kuweza kuconnect na hii ndege. Waliwapa facilities za kuwekea mabegi yao, wakawawekea maeneo maalum ya kuwatenga mpaka time zao za safari. Vile vile kwa upande wa viongozi kuweza kupata facilities za kuweza kuja kuhudumia ndani ya viwanja vya ndege. Lakini ukiwaachia wao, tunao watu wengine ambao tulikuwa tukideal nao moja kwa moja. Kwa mfano mmojawapo ni Danata ambao ni yeye ni ground handling. Yeye ndiyo msimamizi wa ndege zote zilizokuwa zikija hapa, akianza kucheck in staff mpaka kuhakikisha zimeondoka kwa wakati bila kuchelewa hata kwa ndege moja. Hao wote wanastahiki Kushukuriwa, na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na wape taufiki tuendelee na hizi operation zetu kwa miaka inayokuja hapo mbele. Nadhani kwa leo naweza kusema kwa haya ni ya kufungia hizi operation zetu ni hayo machache, na insha Allah tutakuja kuonana tena kwa operation nyingine zinazofuata. Lakini kabla kuhitimisha hili zoezi, napenda kutoa fursa kuwashauri ndugu zetu Waislamu wa Tanzania kwa ujumla, hasa hija ni maandalizi. Hija zinataka maandalizi ya mapema sana. Hivi tunavyosema tumemaliza hija mwaka 2026. Hapa sasa yanaanza maandalizi ya hija ya 2027. Mahujaji wajiandikishe mapema, watoe malipo mapema ili maandalizi yawe mazuri kushinda haya ambayo tulikuwa tumepata mara hii. Hili mara hii limetusaidia kwa sababu tulianza kushajihisha mapema masala ya watu kuweza kujiandikisha na kulipa mapema kadiri itakavyowezekana. Hilo moja. Lakini la pili ambalo mwaka huu tulilopokea nchini Saudi Arabia, suala la afya. Tumetakiwa mahujaji wote waweze kuchekiwa afya zao kabla kusafiri kuingia nchini Saudi Arabia. Na hili limeweza, kuna baadhi ya watu imeshindikana kusafiri kwa wakati na kuna baadhi ya watu wameshindwa kusafiri kabisa kutokana na afya zao hazikuwa zinaridhisha na wao kusafiri. Hivyo basi tunawaambia Waislamu wote, hija ni ukienda hija basi uende kijana na nguvu zako ili uepukane na haya masharti ambayo kila siku yanakuja kutoka nchini Saudi Arabia. Kwa hivyo basi kila Muislamu alikuwa ameshafika baligh na ana uwezo wa kiafya na mali, basi ajiandikishe mapema, mapema ili kuhitimisha ile suala la nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo. Kwa hayo machache nasema asante sana na nawashukuru wote ambao tulioshirikiana kwa njia moja au nyingine mpaka leo tunaweza kuhitimisha zoezi letu la operation za hija kwa mwaka 2026. Asante.
Shukran, na mazungumzo yanatosha, yameshiba.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.